Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, kufuatia kwa baadhi ya vitu ambavyo tumevishuhudia hivi karibuni. Bwana, leo nataka tuzungumze kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ERIC OMONDI, ambapo ERIC OMONDI bwana ni mmoja kati ya makomedian maarufu sana kutoka upande huu hapa wa Afrika Mashariki, na kwa muda mrefu ERIC OMONDI amekuwa akifanya poa sana katika tasnia ya comedy hapa Afrika Mashariki. So Eric bwana, kuna kitu hapa amekifanya na nataka tukizungumze. Amefanya interview na moja kati ya sababu ambayo imemleta huku Tanzania ilikuwa ni kufuatia kwa show ambayo alitakiwa kuperform na Gigy Money. Umeona? Kuna show ambayo Eric alitakiwa kuperform na ni show ya Gigy Money ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa reality TV show ya Gigy Money ambayo ilitokea siku kadhaa zilizopita. Yeah, so katika hii reality TV show bwana Eric alikuja kama mgeni rasmi, sio kwamba labda na yeye pia anahusika, lakini pia vile vile aliperform kwa namna moja au nyingine, alitoa show pale, alizungumza baadhi ya vitu kuhusiana na wasanii wa Bongo hususan katika upande wa music, kitu ambacho tunajua kabisa kwamba ni kwa muda mrefu ERIC OMONDI amekuwa inspired sana na wasanii wa kibongo. Lakini pia vile vile ameonyesha kwamba anawakubali sana wasanii wa Bongo kwenye upande wa uandishi wa mashairi, ukiachana tu na uandishi. Vile vile ni kwamba ERIC OMONDI bwana ameonyesha kwamba anapenda sana the way ambavyo wasanii wa Bongo wanavyojipromote, wanavyovaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho ERIC OMONDI amekizungumza ni kuhusiana na status ya baadhi ya wasanii hapa Tanzania, ambapo ni maneno ambayo aliyazungumza. Ni maneno ambayo aliyazungumzaga mmoja kati ya wasanii wakubwa tu huko Kenya kwenye upande wa muziki, ambapo huyu anafahamika kwa jina la Otile Brown. Otile Brown bwana ni mmoja kati ya wasanii wa Kenya ambao alizungumza kuhusiana na status za wasanii wa hapa Afrika Mashariki, na akasema kwamba wasanii wa game ya muziki wa Afrika Mashariki bado sana, na akaeleza kwamba sababu ya yeye kusema hivyo ni kutokana na issue ya kwamba wasanii wa Afrika bwana, wasanii wa Afrika Mashariki bwana ni kwamba hawajaenda kimataifa, ambapo akaulizwa kwamba je, kuna baadhi ya wasanii ambao wanaonekana kabisa kwamba wanafanya vizuri kimataifa kama vile Diamond Platnumz, Harmonize na wengine kutoka Tanzania, ambapo yeye alikanusha vikali sana akasema kwamba wote huku Afrika Mashariki wote wako sawa. Yeah, so kitu ambacho watu wengi sana walimkana, walimcrush. Sasa ERIC OMONDI alivyokuja Tanzania bwana amefanya interview na moja kati ya media hapa Bongo na amezungumza kuhusiana na hiyo issue kiundani zaidi, ambapo ERIC OMONDI bwana ameweka wazi kwamba kitu ambacho alichokizungumza Otile Brown msanii wa Kenya ni kwamba hakuwa sahihi, yani alikosea sana, kwa sababu hapa Bongo bwana wasanii wakubwa ambao wameenda kimataifa yupo, lakini yupo mmoja tu ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Kwa hiyo Eric bwana amesema kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii pekee hapa Tanzania ambaye ameenda kimataifa, lakini sio tu Tanzania, vile vile ni kwamba huyo huyo ndo msanii pekee hapa Afrika Mashariki kwa ujumla ambaye ameenda kimataifa. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika Mashariki bwana msanii ambaye ameenda kimataifa ni Diamond Platnumz peke yake. Lakini ERIC OMONDI hakuishia hapo, akaelezea pia kuhusiana na experience ambayo alikuwa nayo kati ya wasanii wawili ambao wanafanya vizuri huku Bongo, Diamond na Harmonize. Akaulizwa, je, kwa upande wa Harmonize na Diamond, je, kuna tofauti gani na wote umewaonaje? Akaulizwa pia kwamba kwa sababu hawa wote alishawahi kuspend nao time mwanzoni, ERIC OMONDI alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Diamond tokea kipindi kile Diamond ana date na Tanasha. Katika zile all white party za Tanasha, Diamond alikuwepo na Eric naye pia alikuwepo kama main act katika hizo party, which means kwamba alikuwa anapata wakati mkubwa au wakati mzuri sana wa ku spend time na Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba Eric bwana baada ya kuonyesha kwamba yuko very close na Diamond, pia vile vile tukamwona akiwa ameandaa show kule Kenya akiwa yuko na Harmonize, which means kwamba amepata time ya kuspend time na hawa wote wawili. Sasa akaulizwa kwamba je, experience ambayo yuko nayo katika spending time na hawa vijana wawili ameionaje? Umeona, ambapo ERIC OMONDI akaweka wazi kwamba ukimwangalia Diamond yuko vizuri sana kwenye marketing, yani he means business, yani ni mtu ambaye amefocus zaidi kwenye upande wa biashara, lakini Harmonize ni mtu ambaye yeye amefocus zaidi Kwenye upande wa kutengeneza kazi bora zaidi, yani hajafocus zaidi kwenye biashara bali ni kutengeneza kazi bora. Lakini pia ERIC OMONDI akatilia mkazo kwamba akiwalinganisha hawa wawili anaona kabisa kwamba ni mtu na mwanae, yani DIAMOND ni kama baba wa HARMONIZE kwenye game ya kimziki. Kwa hiyo yale maneno ya watu kusema kwamba HARMONIZE labda atamzidi DIAMOND au HARMONIZE anampa wakati mgumu DIAMOND, ni kwamba ERIC OMONDI amekanusha hilo, akiona kwamba bado HARMONIZE anaonekana kama mtoto kwa DIAMOND Platnumz.
Ni baba, mzazi na mtoto. Ni baba na it's a father and son.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amekizungumza ERIC OMONDI kuhusiana na HARMONIZE na DIAMOND. Amesema kwamba hawa na akiwatazama anaona kabisa kama ni baba na mtoto. Yani it's a father and son, akiwa maanisha kwamba ni DIAMOND ni kama baba kwa HARMONIZE bado kwenye upande wa mziki. Na tofauti kubwa aliyoiona kati ya HARMONIZE na DIAMOND ni kwamba DIAMOND amekomaa zaidi kwenye upande wa biashara, yuko na experience kubwa zaidi. So wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho ERIC OMONDI amekizungumza. Kuna mtu amesema bwana, kwenda hivi Konde Boy umjui? Unaijua Single Again wewe? Huyu anaitwa Lucky Boy KE. Kwa mtu amesema bwana, huyu naye pia alizaliwa jana, hana akili kabisa. Kiba haja, anasema kwamba hana akili kabisa, Kiba hajaenda. Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana, mumsamehe huyu jamaa ana njaa ndio maana anaongea asichokifahamu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, respect kwa mwamba Kiba the great of all time. Kwa mtu anasema da bwana, kwa hiyo rayvanny hamumjui kabisa. Kwa mtu anasema da bwana, kweli DIAMOND shikamoo. Kwa mtu anasema bwana, ni kweli haipingwi, atakayepinga ni mchawi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da bwana, alichokizungumza ERIC OMONDI ni ukweli mtupu. Kwa mtu anasema bwana, njoo uone kwamba DIAMOND ni mkali wenu. Kwa mtu anasema bwana, DIAMOND Platnumz ni moto wa kuotea mbali. Kuna kwa hapa kuna watu ambao wamekuja kusupport, kuna watu ambao wamekuja kusupport point ambazo amezizungumza ERIC OMONDI kuhusiana na wasanii ambao wameenda kimataifa hapa Tanzania. Kwa mujibu wa amepinga ile kauli ambayo alizungumzaga Otile Brown kwamba kwa upande wa Afrika Mashariki hakuna msanii hata mmoja ambaye ameenda kimataifa, wote wako level moja, kitu ambacho DIAMOND yeye kitu ambacho ERIC OMONDI amesema kwamba si kweli, DIAMOND ndiye msanii pekee ambaye ameenda kimataifa. Lakini issue ya kusema kwamba hakuna msanii ambaye ameenda kimataifa, hiyo bwana yule Otile Brown alipuyanga. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini pia vile vile ERIC OMONDI amezungumza kuhusiana na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mahusiano ya DIAMOND na Tanasha. Akasema kwamba yani yeye ndiye mtu ambaye alimuunganisha DIAMOND na Tanasha. Yani DIAMOND amefahamiana na Tanasha kupitia ERIC OMONDI. So hicho ndo kitu ambacho pia tumekipata kutoka kwa ERIC OMONDI kuhusiana na hizi issue ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni baada ya yeye kufanya interview ambayo ameifanya hapa Tanzania. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.